Duniani ni kulima mashamba kwa taifa lililo.
Ni maonyesho ya Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale, na sasa TBC tunapisha hodi katika kampuni ya uendeshaji joto ardhi Tanzania, TGDC, ambapo watatueleza pia ni kwa nini wako hapa katika viwanja vya John Mwakangale, na mtaalamu ataanza kujitambulisha ni nani na kutueleza pia TGDC wao ni kina nani na wanafanya nini. Karibu.
Napenda kuwakaribisheni katika banda la kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania TGDC kwenye maonesho ya kilimo Nane Nane 2022 kitaifa mkoani Mbeya, ambayo yanakwenda pamoja na kauli mbiu inayosema ajenda 1030, kilimo ni biashara, jiandae kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Jina langu naitwa Amani Christopher Bere, ni mhandisi mkuu wa uendelezaji wa teknolojia za joto ardhi kutoka kampuni tanzu ya TANESCO ya joto ardhi TGDC. TGDC ni kampuni tanzu ya TANESCO ambayo ilianzishwa kwa lengo la kuendeleza nishati ya joto ardhi ili iweze kutumika kuzalisha umeme pamoja na matumizi mengine ya kiuchumi yanayotokana na nishati ya maji ya moto. Joto ardhi ni kitu gani? Joto ardhi ni nishati ambayo inatokana na joto la asili la dunia. Dunia yetu imeumbwa katika namna ambayo kuna kiini katikati kinachozalisha moto. Kiini hicho kimezungukwa na mwamba mkubwa wa moto ambao tunauita manto, ambao kwa kawaida mwamba huu wa moto uko kilomita nyingi sana chini ya miguu yetu, kwa kawaida kati ya kilomita 40 au zaidi. Lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo mwamba wa moto umesogea karibu sana na uso wa ardhi. Maeneo hayo ni kama maeneo yenye milima ya volkano na maeneo yenye bonde la ufa. Nchi yetu imebarikiwa kuwa na mabonde ya ufa mengi yapatayo matatu. Tuna bonde la ufa la mashariki ya Tanzania linalotoka nchini Kenya, linapita kwenye mikoa ya Arusha, Manyara, Singida, Dodoma, Iringa, linakuja kwenye mkoa wa Mbeya. Tuna bonde la ufa la magharibi ya Tanzania linatoka nchini Uganda, Rwanda, Burundi, linapita ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, linakuja jijini Mbeya. Lakini pia tuna bonde la ufa la kusini mwa Tanzania linalotoka nchini Madagascar, linapita Msumbiji, linapita Malawi, linakuja katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo utaona mikoa hii ya nyanda za juu kusini ina makutano ya mabonde ya ufa matatu na inaifanya mikoa hii kuwa na nishati ya kutosha ya joto ardhi. Kwa hivyo TGDC imepewa dhamana ya kutafiti maeneo haya yaliyo na viashiria vya nishati ya joto ardhi ili iweze kutumika kwa minajili niliyoieleza mwanzo. Kwa hivyo TGDC hufanya tafiti katika yale maeneo ambayo yanaonekana kuwa na viashiria. Kiashiria namba moja cha uwepo wa nishati ya joto ardhi mahala popote ni chemchemi ya maji ya moto. Tunapogundua kuna chemchemi ya maji ya moto eneo hilo, tunafanya utafiti, tunafanya tafiti ya awali, baadaye tunafanya utafiti wa kina. Tukishajiridhisha na kiasi cha joto ardhi kilichopo eneo hilo, tunaleta mtambo wa kuchoronga visima virefu. Joto ardhi inapatikana kati ya kilomita 1 na kilomita 3 chini ya ardhi. Kwa hivyo tunapo confirm uwepo wa joto ardhi, tunaleta mtambo, tunachimba kisima, kisha tunatengeneza kinu cha kufua umeme kwa kutumia joto ardhi. Baada ya hapo umeme utazalishwa. Umeme ukishazalishwa, yale maji ya moto ambayo yameshazalisha umeme bado yanabaki kuwa na joto, na joto ni pesa. Ili uweze kuweka joto kwenye maji unahitaji kuingia mfukoni ununue gesi, umeme, mafuta, kuni na kadhalika. Lakini joto linalotokana na joto ardhi ni joto ambalo tumepewa na Mwenyezi Mungu, limechemshwa na miamba ya asili. Kwa hivyo una uwezo wa kubadilisha lile joto kutoka kwenye maji na ukalitumia kwa shughuli za zingine za kibiashara, za kiviwanda, kwa mfano kukausha mazao, kuchemsha madawa, kemikali pamoja na vyakula viwandani. Unaweza ukatumia joto hilo kwenye kilimo, kwa mfano kilimo cha greenhouse. Unaweza ukatumia joto hilo kuzalisha vifaranga vya kuku. Unaweza ukatumia joto hilo kwenye utalii, kwa mfano utalii wa kuogelea. Kwa hapa Tanzania ukifanikiwa kufika kwenye mradi wetu wa Songwe, Utakuta kuna bwawa la kuogelea ambalo kwa sasa tunapenda kuwaalika wananchi, hasa wale wanaotutembelea katika banda letu hapa Nane Nane, waweze kutenga muda na kufika kuogelea bwawa la maji ya moto. Bwawa la maji ya moto ya asili lina faida nyingi, pamoja na kuwa ni kitu kizuri kuoga maji ya moto kwenye baridi, lakini unapata matibabu ya ngozi na pia yanaweza yanakukanda mwili kama una maumivu ya misuli, basi unapata refreshment. Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wananchi katika banda letu lililopo kwenye eneo la mabanda ya serikali katika maonesho ya Nane Nane hapa jijini Mbeya, na pia wananchi wote ambao wako mikoani, ofisi zetu zinapatikana Dar es Salaam. Ofisi yetu ipo barabara ya Mwai Kibaki Msasani, nyumba namba 25 mkabala na ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam. Lakini pia ninapenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wananchi kwenye maeneo yetu ya joto ardhi hususan Songwe, ambapo tayari wanaweza wakajifunza joto ardhi ni kitu gani na wakaweza kujionea manufaa ya kiuchumi yanayotokana na joto ardhi.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba kwa taifa.